Nitazungumza swala la bandari peke yake. Hilo la maridhiano na mambo ya hifadhi za wanyamapori na waraia zetu wanaoko katika maeneo yenye migogoro, hayo tutayafanya next week. Ili leo mimi sijamsikiza Mbarawa amesema nini, lakini sihitaji kumsikiliza kiongozi wetu wa serikali. Na usikiliza mkataba unaopaswa kujieleza, mkataba unaopaswa kujiongoza. Basi. Kwa hiyo bila kujali waziri ametoa maelekezo gani, sisi tunajikita kwenye mkataba. Basi. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwanza nawapa pole kwa wale ambao mko juani. Nitakwenda kuzungumza moja kwa moja maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Nisianze tangu mwanzo, sijui nini imekuwaje, kifungu gani. Wanasheria wabobezi wa nchi wameshamaliza kazi hiyo. Wanasheria wabobezi ndani ya vyama vya siasa, ndani ya taasisi za dini, ndani ya mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na katika taasisi huru vile vile wameshajadili vifungu na vifungu vinatutosha. Leo Mbowe na kwenda kwenye maazimio ya kamati kuu. La kwanza, kamati kuu inalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta azimio lake la kuridhia mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini kwa sababu mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu. Hilo ndio azimio la kwanza la kamati kuu ya Chadema. La kwa sababu kamati kuu ya Chadema inaitaka serikali kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wote walioshiriki kuingiza nchi yetu kwenye mkataba huu mbovu ambao haurekebishiki na umelidhalilisha taifa letu. Kwamba watu wenye akili zao katika mataifa mengine wanatuona watu milioni 65 ni kama mabungazi. Sasa haiwezekani watu wachache wakaliingiza taifa letu kwenye fedheha, alafu na bado taifa zima la watu 65 likalia na hawachukuliwi hatua zozote. Kwa hiyo hilo ndio azimio la pili la kamati kuu. Azimio la tatu, kamati kuu inaunga mkono jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wananchi mbalimbali nchini kupinga mkataba huo, ikiwemo wale waliochukua hatua za kufungua kesi dhidi ya serikali kwa ajili hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania mahali popote na sehemu mbalimbali katika taifa letu. Namba 4, kamati kuu imeazimia pia kwamba itashirikiana na wananchi kupitia makundi mbalimbali bila kujali itikadi zao katika kupinga mkataba huu wa uendeshaji wa bandari nchini. Namba 5, kamati kuu inawahimiza wananchi kwamba mkataba wa bandari pamoja na mikataba mingine ya siri ambayo ni mibovu inayoliingiza taifa kwenye hasara kubwa ni chachu ya kuona haja ya kuendelea kutaka nchi yetu kuwa na katiba mpya ambayo itaweka utaratibu wa namna ya bunge na vyombo vingine kupitia mikataba hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Namba 6, kamati kuu imeazimia kwamba ikiwa bunge na serikali havitachukua hatua kuhusu malalamiko ya wananchi dhidi ya mkataba wa bandari, chama kitaanzisha na kuhamasisha umma kuchukua hatua kali dhidi ya serikali mpaka itakapousitisha mkataba huo. Namba 7, kamati kuu imeridhika mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu na ukubaliki kwa Chadema na kwa mtu au taasisi yoyote inayoitakia nchi yetu mema. Kwa maneno ya mtaalamu maarufu wa sheria nchini mwetu, huu ni mkataba wa haki kwa upande mmoja, yaani Dubai, na wajibu kwa upande wa pili, yaani Tanzania. Kumpa haki zake, huyu ni profesa wetu Profesa Shivji. Namba 8, kamati kuu imebaini kuwa kwa jinsi mkataba huu ulivyo na kwa maoni ya Chadema na wataalamu mbalimbali walio huru, mkataba huu haurekebishiki bila kuubadilisha wote, na bila makubaliano cha Dubai. Chama cha Mawakili Tanganyika kimeonyesha katika uchambuzi kwamba mkataba huu unahitaji marekebisho katika vifungu vyake vyote muhimu. Haya nayazungumza kwamba kamati kuu yetu imethamini michango na uchambuzi wa wanataaluma mbalimbali katika nyanja mbalimbali katika kuingiza na kushindilia hoja zetu. Namba 9, kamati kuu imeridhika kuwa mkataba huu ni kinyume cha katiba ya nchi, kinyume cha sheria za nchi na kinyume cha sheria za kimataifa. Mkataba umepelekea serikali hii ya CCM kuwasilisha muswada wa kubadilisha sheria zilizohusu umiliki wa rasilimali asili za nchi yetu ili kujaribu kuuhalalisha. Namba 10, kamati kuu imebaini kuwa hakuna utafiti wowote wa kisayansi uliofanywa na serikali na ukawekwa kwa umma kuthibitisha ufanisi au uduni wa bandari zetu na ubora wa Dubai Port World ili kushawishi wananchi juu ya ufanisi utakaotokana na Dubai Port. Kila jambo lilifanywa kisirisiri, lilifanywa kienyeji na hakuna data zozote zinazotokana na utafiti zaidi ya matamko ad hoc yanayotolewa kuhusu faida zinazopatikana ambazo haziwi backed na any scientific finding. Namba 11, kamati kuu imejiridhisha kuwa wananchi hawajui asili wala shabaha ya mkataba huu wa DPW, na wao ndio waathirika wakuu wa maamuzi haya ya serikali. Namba 12, kamati kuu imetambua hakuna utafiti wowote wa kisayansi kuonyesha njia mbadala za kuboresha ufanisi wa bandari. Utafiti huo kama ungefanyika ungesaidia wananchi kulinganisha faida na hasara za kila mbadala unaopendekezwa. Badala yake tumeletewa Dubai Port World ikiwa imeshasaini mkataba, ili sisi kama taifa tukiachiwa jukumu moja tu, sio kuujadili, kuuridhia. Ni mwenda wazimu tu anaweza kujipa ujasiri wa kujadili mkataba ambao umesharidhiwa, haujaridhiwa, ambao umeshatiwa saini. Unajadili nini? Watu wameshaanguka mkono. Kamati kuu imebaini hakuna utafiti uliofanywa na serikali kuonyesha faida za kifedha wanazozungumza, wala hakuna ushahidi wa utafiti uliofanyika kuonyesha faida zisizo za kifedha zitokanazo na umiliki na uendeshaji wa bandari. Faida na hasara halisi hazipaswi kuwa kinadharia, bali ndizo zingekuwa sehemu ya vigezo vya kuamua taifa lifuate mbadala na maamuzi yapi. Kamati kuu imebaini hakuna utafiti wowote uliothibitisha kuwa unyeti wa bandari kwa usalama wa taifa umezingatiwa kabla ya kuingia mkataba huu. Ndugu zangu, our national security ni paramount. Tungetegemea serikali hii kabla ya kutulazimisha kuingia kwenye mkataba, basi tuambie imefanya maandalizi gani kutuhakikishia Watanzania kwamba security ya taifa letu haiwi jeopardized. 15, kamati kuu imejidhihirisha kuwa hakuna ushahidi kwamba serikali ulifanya uchambuzi wa kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiusalama kabla ya kuamua na kusaini mkataba huu. Kama hayo yangefanyika na yakawekwa wazi, mjadala juu ya bandari usingekuwa hivi ulivyo. 16, kamati kuu imejiridhisha pasipo shaka kuwa serikali, bunge na baadaye Chama cha Mapinduzi vilikurupuka na kujaribu kuficha mapungufu ya mkataba kwa propaganda na taarifa zisizo za kweli. Matokeo yake, Sasa inagombana na wananchi, inawagawa ushawishi wenye hoja na ushawishi. Badala ya kujibu maswali, serikali ina magumu zaidi kila inapojitetea. Namba 17, kufikia makubaliano na Dubai Port World haukufuata kanuni za kisheria, kisiasa, kisayansi na hata kitaaluma. Na hata mfumo wa serikali kujibu hoja za wananchi haufuati kanuni za kisayansi na za kitaalamu. Ndio maana unasikia wananchi wengine tayari wameanza makundi yanayotumika kutetea mkataba si makundi yenye dhamana jambo husika, bali limegeuzwa jambo la sanaa. Jambo zito kwa usalama wa nchi linageuzwa ni swala la utani wa kisanii. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa kwa kuwa hakuna utafiti, ushahidi wala tathmini ya kina iliyofanywa na serikali juu ya jambo hili, na kwa kuwa serikali imekosa majibu yenye ushawishi kwa umma, na kwa kuwa chama tawala na serikali hawasikilizi maoni ya wananchi juu ya rasilimali zao, sisi Chadema kama serikali inayosubiri kuingia madarakani tunatoa msimamo wa mwisho ufuatao. Kwa sababu hizi zote na sababu nyingine nyingi, msimamo wa Chadema ni kwamba mkataba huu ufutwe wote. Aidha, itatumia njia ndani na nje ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mkataba huu unafutwa na rasilimali za nchi yetu na maslahi ya taifa letu yanalindwa. Kamati Kuu imekubali kwa kauli moja kuwa mifumo yote ya chama nchi nzima iongeze juhudi za kuufahamisha umma wa Tanzania ubovu na athari za mikataba na mkataba huu kwa nchi yetu. Kamati Kuu sasa imeridhia Operation Plus 255, katiba mpya inayoendelea sasa iongezewe wajibu wa kuwa Operation 255 katiba mpya okoa bandari zetu. Kamati Kuu ya chama chetu kitaunga mkono uwekezaji wowote mkubwa unaotokana na utafiti wa kisayansi usiohatarisha usalama wa nchi yetu, ikiwemo utaifa wetu, yani sovereignty, wenye uwazi na tija kwa pande zote mbili na utakaolinda uhuru, haki za taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesema nizungumze maazimio haya, na kama nilivyoanza katika hotuba yangu mapema, nilisema chama cha siasa ni taasisi, na kama taasisi hatuna wajibu wa kusema tu, tuna wajibu wa kusema, wajibu wa kusikiliza. Wengine walikuwa wanalalamika, Chadema mbona msemi? Sisi tunasema alafu tunajipa muda kuwasikia wengine nao wanasema nini, kwa sababu sisi tunaongoza watu. Tutakapokuwa chama kasuku kwamba tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tutakuwa ni kasuku, hatutakuwa chama taasisi, chama kikubwa kinachofanya maamuzi kwa niaba ya vikao. Ndio sababu baada ya maamuzi ya vikao vya kamati kuu, nikizungumza Mbowe nazungumza with authority.